Kupanda daladala mimi nakazia pale pale kwamba ni haramu. Wala sijali labda baadhi ya watu kunishambulia na nini, hapana. Kupanda daladala ni haramu kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayopatikana katika daladala ambayo kwamba yanafanya kule kupanda daladala kuwa ni
Ni kupanda daladala sio haramu. Je, kama tukipanda wanaume watupu, uharamu unatoka wapi sasa? Kwa watu lazima wafafanue wanachokisema, wasikiseme tu sio haramu, ila uharamu utauleta wewe kwako, kwa sababu utaenda pale umekumbatia mke wa mtu ndio itakuwa haramu. Umeenda pale umegusana na mwanamke na mwanamume ndio inakuwa haramu. Lakini hatusemi kile kitendo kwamba ni haramu. Haramu ni kwako wewe, kwa sababu umefanya iko kitendo, umekaa na mke wa mtu au umekaa na mwanamke ambaye sio maharimu yako. Lakini je, daladala tukipanda wanaume watupu, haramu unatoka wapi? Kwa hiyo wasitie uharamu wa kitu kwa sababu ya matokeo ya kitu. Kile kitu ndo kitakuwa haramu, lakini kile kitendo cha kupanda sio haramu. Wewe kugusana na yule mwanamke kwako ndo itakuwa nini? Haramu. Sawa sawa na swala. Swala ukiswali nguo yako ina najisi, usiseme swala haramu. Sema wewe nguo yako ina najisi, swala yako haikubaliki. Sasa ukisema kupanda daladala haramu, maanake ile jambo Mtume kaliharamisha, Mungu kasema msipande daladala. Daladala ni chombo ambacho kinachokwenda kwa ajili ya safari yetu, ila namna ya utumiaji wa kile chombo kinaweza kuwa haramu na kinaweza kuwa sio haramu. Kwa mfano, mmepanda daladala, mko na watoto wadogo wa kike na nyinyi wanaume, watoto hawajabalighi, kuna uharamu gani? Hakuna uharamu. Kwa mfano, mmepanda daladala, wanawake wametengewa siti zao na nyinyi mmetengewa siti zenu, kuna uharamu gani? Zungumza vitu vinavyofanya jambo la haramu mule. Ikiwa mmegusana na mke wa mtu, mmefanya ile, ndio linakwenda jambo linakuwa nini? Haramu. Na linakuwa haramu kwa nini? Linakuwa haramu kwa sababu wewe umekaa na mwanamke sio wako. Lakini vitu vile vinahesabiwa katika sheria za Kiislamu, nchi ambazo zinazoongozwa Kiislamu. Sasa hii nchi haiongozwi Kiislamu. Kwa hiyo pale kuna mlango wa dharura ambao umeshatokea. Kwa nini? Kwa sababu nchi yenyewe haiongozwi katika sheria za Kiislamu, kwamba wanawake kwao, wanaume kwao, haipo hivyo. Sasa ukitaka kuhukumu hivyo, sasa hata mshahara utakuwa uchukui, kwa sababu mshahara huu wa serikali wanakusanya kwenye kamari kuna pesa, kwenye pombe kuna pesa, kwenye mziki kuna pesa, kwenye magesti kuna pesa, ndio unalipwa. Kwa hiyo hii nayo inakuwa haramu, sio? Sasa hizi ni akili ndogo sana. Watu wakitaka kusema jambo wafafanue.
Kupanda daladala sio haramu na watu wapande. Tena ukishapanda ndani ya daladala, hata kama wewe ni mwanamke umemkuta mwanaume unamjua humjui, huwezi kusimama kwa muda mrefu, labda una matatizo, sheria inakuambia akubebe, akupakate, akuweke mapajani, sababu si dharura.
Ila huyo aliyosema kwamba unaweza kumpakata huyo, sasa yeye kakosea sana.
Anakupa unaweza hata ukampakata.
Haiwezekani umpakate mke wa mtu. Mpishe kwenye kiti akae yeye, kwa lazima umpakate? Mpishe kwenye kiti akae yeye, kwa lazima umpakate? Wewe si msamaria mwema? Mpishe akae kwenye kiti, lazima umpakate?
Mke wa mtu unamchukua unampakata.
Eti umpakate. Sasa huyo akili zake fupi sana. Nimeiona ile, lakini watu wanatafuta viewers, wanatafuta contact ambazo hazina maana yote. Kwa hiyo daladala inaweza kuwa haramu kutokana na nchi ambayo itayokuwa ya Kiislamu inaongozwa katika sheria za Kiislamu. Lakini kama tuongozwe katika sheria ya Kiislamu, hii ni dharura. Tutafikaje tunapokwenda? Wewe una gari, unaweza kutembea na mguu? Uweze, utajikinga vipi na hilo jambo? Huwezi kujikinga nalo.